الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa ukarimu wake ametuhimiza kutubu na anapokea toba pindi tunapotubu, bali Allah husamehe mambo mengi, kama kwa lugha yetu tunavyosema kufumbia macho. Mambo mengi anayafumbia macho, anatuacha, anatusamehe, wengine hata bila ya kuomba msamaha. Na kwa ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake akatuandalia mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima, kwa lengo kubwa la kuhuisha mioyo iliyokufa mwaka mzima kwa kujitenga na Mola wake. Nafsi ambazo zimemkimbia Mola wake mwaka mzima zinakufa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta Ramadhani, zinapata uhai upya. Kwa Ramadhani hii hii mioyo, nafsi zilizougua, kwa sababu mara nyingine humfuata Mola wake, mara nyingine zinakimbia, zinagonjeka, kwa Ramadhani zinapata tiba. Na mioyo mingine iliyokuwa imechoka choka tu, nafsi za wengine kuchoka choka tu, zimemkubali Allah vizuri, lakini dhaifu dhaifu kwenye kutekeleza. Inakuja Ramadhani inazipa uchangamfu na kufanya mambo yaliyo mazuri. Ramadhani ni mwezi mtukufu mno, ni mwezi wenye sifa nzuri sana. Mungu ameandaa saumu inayobadilisha waja, na lengo kuu ni kutubadilisha tutoke katika hali mbaya twende katika hali nzuri. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam wametufundisha kwamba sisi ni umma bora, na ubora wetu unapatikana kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuwa waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 110, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, mumekuwa umma bora waliotolewa kwa ajili ya watu, ummati Muhammad, na ubora wenu unapatikana kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya na kumwamini Allah. Tutakapokuwa hivyo, sisi ni umma bora. Tukiamrisha mema, tukakataza mabaya, ubora wetu umebainiwa hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia pia Sura hiyo hiyo aya 104, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na wapatikane miongoni mwenu, wawepo miongoni mwenu kundi, wawepo ambao watakuwa wanaita watu kwenye kheri, wanaamrisha mema na kukataza mabaya. Na watu wakiwa hivyo, watu hao ndio watakaofaulu. Ndugu zangu, kwa aya hizi mbili tunaona swala la kuita watu kwenye kheri ni swala la fardhi. Swala la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni swala la fardhi, lakini ni fardhi ambayo haiwezekani ikawa wote kwa umoja wao wanafanya mtindo mmoja, bali wote kwa umoja wao wanatakiwa wawe wamefanya kwa kushikana mikono. Kila mmoja ashiriki kwa namna yake, kwa umoja wao wawe ni wenye kusaidiana, wenye kushauriana, washikane mikono, mmoja mshike wenzie, ili wote tuweze kutoka katika giza kuelekea kwenye nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kushikana mikono watu ndipo watakapofikia hilo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tuko katika maumbile ya kila mmoja amempa uwezo fulani, kipaji fulani, elimu fulani. Zikishirikiana pamoja hizi, basi wote tunakuwa tumeifanya kazi ambayo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wote tuweze kuishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiishi kama wanavyoishi wanyama tu, huyu anamla yule. Na kwenye hili la kuwa tuishi kama anavyotaka Allah, ndio Allah akatufaradhishia Ramadhani kwa kusema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kufikia ucha Mungu, ili muweze kujikinga na adhabu yake Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Hapa penye la'allakum tattaquna, manake tunaambiwa watu wafikie mabadiliko, watoke kwenye hali mbaya waende vizuri, waende kwenye hali ngumu nzuri. Yaani tulikuwa tuna mapungufu, tukaletewa saumu, tuondoke kwenye mapungufu, tubadilike mara moja, tubadilike, tuishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili kwa kushikana, kwa kusaidiana, kwa kupeana nasaha, kwa kushauriana linawezekana, na tunaweza tukajikuta tunaifikisha dawa mitaani kimya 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 kimya, watu wanatuangalia tulivyo. Angalia wanavyotuangalia tulivyo leo kwa saumu, watu walivyo wazuri. Sasa saumu ikishatutengeneza hivi, ikimalizika ikawa tuko hivi hivi, tunafikisha dawa hii kimya kimya, tunatizama tulivyo tu, ndio ujumbe wenyewe unafika. Ile hali tulionayo Ramadhani ndio hali tunayotakiwa tuishi nayo. Allah atujalie kwa katika hao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man istataa an yanfaa akhahu falyanfa'hu, anayeweza kumnufaisha ndugu yake amnufaishe. Mwenye kuweza kumfikishia manufaa ndugu yake amfikishie. Angalia Ramadhani inavyofanya kazi hiyo. Ramadhani tunakaguana, tunajuana, mpaka kila mmoja anahakikisha manufaa yanamfikia mwenzake. Ndivyo tunavyotakiwa kuishi hivyo. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ardhin, hakika Allah na malaika wake na wale viumbe walioko mbinguni wote na viumbe wengine wa ardhini wote, hata namlata fi juhriha, akasisitiza hata sisimizi kwenye tundu yake, wa hatta alhuta, mpaka samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nnasa alkhaira, viumbe wote hawa humwombea dua mtu ambaye huwafundisha watu kheri.
Unatoa manufaa ya aina yoyote, kheri inamfikia kwa mtu namna yote ile, unapata dua za viumbe wote hawa. Angalia kheri zinavyokuwa nyingi mashallah katika mwezi wa Ramadhani, manufaa yanavyokuwa mengi katika mwezi wa Ramadhani. Manake toba nje nje, milango ya pepo imefunguliwa, milango ya moto imefungwa. Sasa kwa nini baada ya kufungwa mtu ufanye ujeuri mpaka umgongee Allah mlango wa moto huo huo, ya Rabbi nifungulie hapa kidogo? Akili kweli itakuwa inafanya kazi kweli? Mungu ameifunga, ya pepo iko wazi, halafu mtu ukagonge ule ule unabisha uingie huko. Tutumie fursa ya mwezi huu ulio na baraka nyingi hivi, kila mmoja wetu awe kioo kwa mwenzake. Yaani ukimtizama mwenzio unajiona mapungufu yako kwamba hujafanya vizuri. Ndio maana ya kila mtu kuwa kioo kwa mwenzio. Mimi kioo kwako, we ukiniangalia ujione hujafanya vizuri, unajiweka sawa. Na we uwe kioo kwangu, nikikutizama tunaona mimi nina matongo najipangusa. Ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Tutumie huu mwezi, kila mtu ajione mapungufu yake mwenzake alivyofanya vizuri, ili naye aige kufanya vizuri katika kufundishana na kusaidiana kwenye kheri. Kila mtu awe anafundisha kheri na kusaidia kheri kwa mwenzie kwa kila namna. Kila mmoja wetu anatakiwa ahisi kama nina ujuzi fulani, nina elimu fulani, nina uzoefu wa jambo fulani zuri, kwa nini nisiwafikishie wenzangu hili nao wakafaidika, ili niache athari nikiondoka? Na Ramadhani imekuja kutukumbusha hilo. Ndivyo inavyoonekana maisha ndani ya Ramadhani, kila mmoja mwepesi, yaani kama hajaweza kumsaidia mtu zuri, basi baya hajibishi. Sijaweza kutoa zuri lolote, lakini nikifanyiwa baya sirudishi, hilo pia nzuri. Ndio Ramadhani inavyotujenga namna hiyo. Unaambiwa hata aliyekusema sema ovyo, mwambie Allahumma inni saim, mimi nimefunga bwana. Kwa hiyo ukishindwa kufanya zuri, basi usirudishe ubaya, nao pia ni mzuri huo, ni zuri hilo. Tunatakiwa tuwe wazuri, hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi, ndugu zangu. Uwe ni umma wenye kupendana na kusaidiana, kwa sababu umri wetu huu utaulizwa, huu umri utaulizwa na Allah mpaka hapa alipokufanya wewe unaishi na mimi. Wapo wangapi wenzetu wa umri wetu tumekwisha wazika? Kila mmoja angalie umri wake na marafiki zake, amezika wangapi? Ni ujanja gani ulionao wewe kuwa bado upo? Sasa fursa ambayo imekufanya bado upo, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora sana ni yule ambaye umri wake umerefushwa, matendo yake yakawa mazuri. Wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amaluhu, na mtu shari sana ni yule umri wake bado upo umerefushwa, matendo yake mabaya. Mungu asitufanye katika hao. Ndugu zangu, tuweke katika akili yetu kwamba mimi nitamwabudu Allah kwa kumfundisha mwenzangu hili ambalo halijui. Weka kwenye akili hilo, ni ibada hilo. Mimi nitamsaidia huyu kwenye hili ambalo anahitaji kusaidiwa, hiyo ni ibada hiyo, na ni ibada kubwa kweli. Hebu fikiria kukaa itikafu kumi la mwisho, ilivyo ibada nzuri na inapendwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kama nitaondoka kwenda kumsaidia ndugu yangu kwenye jambo lililomtatiza, ni bora kwangu kuliko ningekaa itikafu mwezi mzima kwenye msikiti wangu huu, msikiti wa Madina huu, itikafu mwezi mzima inashindwa na kwenda kumsaidia nduguyo jambo lililomtatiza. Kwa hiyo weka katika akili yako kwamba hii kwangu ni ibada, namsaidia hili, namwelimisha hili, nampa uzoefu huu ili aishi vizuri. Tuweke hiyo iwe ni azma ya kufanya hivyo. Ramadhani imelainisha mioyo yetu, imekuwa kama chuma kinachopindishwa. Tufanye vitu vya namna hiyo. Na kwenye hili napenda nikupeni mfano ambao uko hai kwetu hapa Singida. Almarhumu Mzee Aklan, Allah yarhamu, Alikuwa anaonekana katika kila nyanja, bali katika kila rika. Unamkuta hapa kwenye shughuli fulani anatoa manufaa, mara yuko kwenye sehemu hii anatoa manufaa, mara yuko kwenye sehemu wengine rika lao dogo, yuko nao anawashauri hiki, akiwashauri hiki, anawashauri hiki, akiwashauri hiki. Athari zitaendelea kuwepo Singida. Nyinyi ni mashahidi kunishinda mimi. Mimi ushahidi wangu mdogo tu, nimemwona muda mfupi mfupi tu kwenye sehemu fulani tunakutana, sehemu nyingine tunakutana. Anapopata fursa ya kuzungumza na watu wa rika la chini yake, amekaa nao kigrupu cha watu vijana wako chini kabisa umri, anawaambia hiki, anaweka sawa hiki, anawapa mwongozo huu, anawapa mwongozo huu. Hilo limeonekana katika Singida na linaonekana kwamba kuna pengo fulani, lakini pengo hilo ni pengo kwa kuondoka yeye, lakini athari zake zitamshuhudia. Tuwe kama hivyo. Ndio maana hiyo tuliotakiwa kuwepo, kila mmoja wetu athibitishe kuwa yupo ili aache athari. Allah atujalie kuwa katika hao. Tuthibitishe kuwepo kwetu, ndugu zangu. Tusipothibitisha, kuna wenzetu upande mwingine wanathibitisha wapo, nao wanaziacha athari zao. Sasa kama wataziacha wao, sisi hatukuacha. Na kila mwaka tunapata Ramadhani ya kutuweka sawa, inapita inatoka. Mabaya yanafungwa kwa sababu wengine hata sio watu wa kunani wa kufunga, lakini rafiki yangu fulani hayupo, kwa hiyo naye haendi. Sasa wewe kwa nini urudi baada ya Ramadhani kuisha ili naye aende? Inawezekana hata ikawa sababu ya kuacha sigara pia. Nawapa usia wale wanaweza kuiacha sigara mchana mzima, ikifika jioni usiifanye kitu cha kwanza, weka nia ya kupambana nayo, Allah atakuwezesha kuishinda. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'na wa iyyakum bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyotukataza. Ndugu zangu, sahaba Jabir bin Abdullah Al-Ansari na Abu Umama wanatueleza Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, inna lillahi ta'ala inda kulli fitrin utaqa'u minan nar. Allah anao watu wake kila wakati wa kufungua, watu wake fulani anaowaacha huru wasiingie motoni. Wadhalika fi kulli laila, hilo linapatikana katika kila usiku wa Ramadhani. Kila usiku wa Ramadhani. Msingoje kumi la mwisho tu mkasema hilo ndio itqu minan nar. Fi kulli laila, kila usiku wa Ramadhani Allah huchagua kundi hili hapa, nimeshaliacha huru. Sasa kundi hilo linalochaguliwa halichaguliwi hivi hivi, ni ile juhudi ya mchana. Juhudi ya mchana unajikuta nawe jioni umeingia. Allah atujalie kuwa tumekwisha ingia, na kama hatujaingia fursa bado ipo, tufanye juhudi ili ikifika leo pengine na wewe unaingia. Kama si leo umeongeza juhudi, kesho unaingia. Lakini Ramadhani isiishe tukawa tumepata hasara kama alivyobaini Mtume, yule ambaye Ramadhani imekwisha na hakusamehewa, huyo mkula hasara. Tusiwe kama hao. Allah anao watu kila jioni, kila usiku wa Ramadhani huwaacha huru kundi fulani hawaingii motoni. Hao ni watu wa peponi. Allah atujalie kuwa katika hao. Mkakati ni nini sasa? Tudumu katika zile kheri tunazoziona ndogo ndogo tumezifanya, tuendelee nazo, kufuturisha hata kwa kitu kidogo, tusiache, tusichoke mpaka Ramadhani ishe. Kuswali tarawehe nyuma ya imamu mpaka amalize, tusichoke mpaka mwisho wa Ramadhani. Kusoma Qur'ani kwa mazingatio na kuisikiliza vile vile inaposomwa, na kuhudhuria darasa za Qur'ani zikisomwa au darasa za dini na kuzisikiliza pia popote ulipo. Kufanya adhkari na tasbihi zote zifanyike, tusichoke. Kingine ndugu zangu, hapa tulipo kumi la pili lishasonga hili, maanake tunaelekea kumi la tatu, na kumi la tatu lina Lailatul Qadr. Tusipungue pungue, bali juhudi izidi, na Mungu na hikma zake Sharti juhudi ufikie. Usiku ni mmoja tu, tena hukubainiwa siku yake hasa hasa, ni ishara ishara tu. Sasa kwa nini umefanywa hivi? Usichoke, ufanye juhudi kumi zima la mwisho, usichoke mpaka uhakikishe umelimaliza. Ukilimaliza unajua na wewe umepata Lailatul Qadr ambayo ni khairun min alfi shahri, bora ibada zake kwa malipo kushinda malipo ya ibada za miezi alfu. Wengine miongoni mwetu likishafika kumi la mwisho ndo anaanza kubweteka kabisa, hata tarawih aswali tena, kingine afanyi tena, anaanza kufikiria sikukuu tu, anafanya maandalizi ya sikukuu. Maandalizi ya sikukuu kitu gani bwana? Kumi la mwisho kaza buti, khairun min alfi shahr. Wewe ukiona tu imeshafika hii ni 18, 19, hapo hakuna kuzembea tena, kumi zima piga kaza buti. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Tumwahidi ya Allah yale tuliyokwisha muahidi kwa tutayafanya, tunamwahidi kuyatimiza na huku tunatimiza tena kwa ikhlas, kwa ajili yake. Tukifanya hivyo tutakuwa kweli tumethibitisha kuwepo kwetu na tutakuwa kweli ni watu ambao tumeacha athari za matendo yetu. Allah atujalie kwa katika hao. Ndugu zangu, kwa kumalizia, hivi kweli ni haki yako kweli au ni haki yangu? Tunastahili kweli kwamba nimeianza Ramadhani nikiwa mzuri, na kila mmoja anaona hivi nilivyokuwa kabla Ramadhani haijaingia mpaka hapa nilipo, unahisi kuna mabadiliko fulani mazuri. Hivi kweli nimetengeneza uzuri huu, halafu Ramadhani ikiisha ni uwache? Nimeswali na ndugu zangu pamoja, nimekimbilia jamaa sana, tuko pamoja, tunafanya kheri, tunashirikiana, halafu Ramadhani inakwisha naacha. Kina mama, kina dada, kuna wengine walikuwa hata nguo za stara hawavai vizuri. Ramadhani nimeianza, naanza kuwa mzuri, navaa stara mpaka nimekuwa, baadaye Ramadhani ikiisha kweli naacha. Hapana, hebu tusiwe hivyo. Na Mungu hakuiweka Ramadhani kwa mtindo huu. Mtindo kila siku ichukue watu wengine, kila mmoja anavuta mtu mwingine, na ile Ramadhani yenyewe inavuta wengine, mpaka ikimalizika kuna kundi jingine zuri limekwisha anza, limebadilika. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun.